La pression, moi je dis qu'il ne doit pas, ni moi, avoir la pression, ni mes joueurs doivent avoir la pression. Je pense que la vraie pression, c'est la pression qu'on vit tous les citoyens, nos frères, nos mamans ici, nos sœurs.
Nawaza pressure haipo kwetu sisi kama benchi la ufundi ama wachezaji, sababu ni mpira. Mpira ni mchezo ambao kwanza anafuraha kukua katika kazi ambayo ni kazi nzuri sana ambao watu wote huwa wanaangalia. Pressure inaweza ikawa labda pale mtu anapoenda kutafuta riski asubuhi, unarudi jioni hujapata riski, hapo lazima utakuwa na pressure, sababu watu wanaweza kafa na njaa, familia inaweza ikatetereka, vitu kama na hivyo. Lakini mpira nawaza kama ni mchezo ambao hauwezi ukawa na pressure, sababu ni mchezo ambao unahitaji kujiandaa, sio ndoto. Ni mchezo ambao unaendana na vitendo. Najua wengi wanaweza wakasema inabidi tuwafunge wale magoli mengi au tusifungwe goli. Ndio, ni malengo yetu wote, sababu tunataka kufuzu, tupate magoli mengi na pia tusifungwe magoli mengi. Ila wale nao pia ni timu ambao na wao pia wana mashabiki kama sisi, wamejiandaa kujua tunaenda kule kucheza mpira, tunaenda kutafuta matokeo ambayo inaweza ikatufanya na sisi tuende kwenye hatua nyingine. So inapotokea hivyo, sio malengo yetu kutokufanya vizuri, lakini sababu ni mchezo wa miguu, matokeo yanakuja kuwa tofauti. Isipokuwa kujiandaa ni vizuri kwenye mpira, ni kitu ambacho kinaendana na vitendo, sio ndoto wala sio kufikiria namna gani. So ndio mchezo wa mpira ulivyo. Upande wetu sisi pressure hatuna, sababu ni kazi ambayo tunaijua, ni kazi ambayo tunaifanya na tunaipenda.
Le match de Mwanza, j'avais vraiment regretté l'absence de Clement parce qu'il a le devoir de représenter Taifa Tanzania.
Kwenye mechi ya Mwanza nilikuwa na masikitiko kumkosa Clement ambaye alienda kuwakilisha under 23 ya taifa huko Sudan. Nilikuwa nahitaji kuwepo naye kutokana na jinsi mechi zimefatana, lakini ndio hivyo, sikuwa naye. Nawaza kwenye mechi ya marudiano naweza nikawa naye pia kwenye kikosi, na ni mchezaji mzuri ambaye pia ana mchango mkubwa, angetusaidia kutokana na jinsi mechi zinavyofuatana. Kuhusu wachezaji ambao wameumia na hawatakuwepo, siwezi nikawataja sababu huwa tunafuatiliwa na wapinzani wetu, wanatufuatilia kabisa. Wanaweza wakataka wajue ni mchezaji yupi yule ambaye hatakuwepo na sababu ni nini. Kwa mfano, wana mchezaji kama huyu aliyekuwepo hapa kwenye press ambaye alikuja na kocha yule, anacheza timu ya taifa ya Tunisia na anawaza ataenda na Tunisia World Cup
Enfin, moi.
ya Qatar mwezi ujayo. Kisha kuna goalkeeper wao ambaye amewahi enda na Tunisia kwenye World Cup hiyo ilikuwa Ujerumani miaka mingapi iliyopita, ya Urusi hiyo World Cup ya Urusi, sorry.
Russia.
Wana mchezaji mwingine ambaye ni kijana ametoka, yuko anacheza timu ya taifa ya under 20, ni mzuri japokuwa kuna mechi kama ngapi aliumia, ila mechi ya marudiano anaweza akawepo. Wana wachezaji wazuri sababu wana mix ya wachezaji vijana, chipukizi na wengine. Na pia hauwezi ukafocus tu kwa mchezaji mmoja, yupi ambaye inabidi kumbana, yupi ambaye inabidi kumwachia. So lazima kuwa makini kwa wachezaji wote kama timu, sababu ndio timu ya mpira ilivyo.
Sisi kama wachezaji kwa upande wetu, sehemu yetu ya maandalizi, kila kitu kinaenda sawa na tunajitahidi kuhakikisha tunapambana katika mchezo wa kesho. Kubwa ni kuhakikisha wapenzi Kwa klabu yetu na sisi wenyewe katika malengo ya klabu yetu tunaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tuweze kusogea katika hatua inayofuata kama ambavyo malengo yetu yanatuelekeza.